Jina naitwa Mwalimu Joseph Marcel Msal, ni mwalimu wa masomo ya chemistry na biology hapa Sky View. Ninafundisha kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne kwa masomo yote mawili, maana ya chemistry na biolojia. Hapa kinachoonekana ni kipindi cha form 4 kwa ajili ya kufanya practical ambayo inahusiana na titration. Hii titration tunaenda kufanya titration ya base against acid au acid against base, ambapo mwanafunzi atahitajika kutumia vifaa vifuatavyo kwa ajili ya kufanya practical yake. Moja ni kuwa na hii ambayo tunaita burette kwa ajili ya kujaza kiwango cha asidi kufikia 50, kwa maana ya kutoka 50 mpaka 0. Atakapoona amemaki 0, maana yake ata stop. Lakini pia tuna hii chini ambayo ni funnel kwa ajili ya kuweka hasa base, ambapo base hii baada ya kuweka pipeti 25 ml za base ataweka hapa kwa ajili ya kusubiri hatua ya pili. Hatua ya pili ambapo ataweka drop chache za kutumia za MO au za POP jinsi alivyoelekezwa kwenye utaratibu wa na procedure zake. Then atahitajika kuishake hii solution kwa ajili ya muda mchache, then ataanza kufanya titration kwa kufanya acid against base. Hapa ndipo watoto watakapoenda kuripoti. Kwenye ripoti zao watajaribu kutuonyesha walianza na volume ya kiasi gani na walimaliza kiasi gani. Kwenye kumaliza tunategemea mabadiliko ya rangi. Kwa hiyo watakapofanya mabadiliko ya rangi, tunategemea sasa atakuwa ameona volume gani ya acid iliyotumika kwa ajili ya kuneutralize base. Then atarekodi kwenye daftari lake pembeni kuonyesha kwamba nimepata volume ya kiasi kadhaa. Then baadaye atahitajika kufanya maswali aliyoelekezwa. Kwa hiyo hiki kipindi tutaenda kufanya experiment ambayo inahusisha asidi, ambayo asidi yetu itakuwa ni hydrated oxalic acid na base yetu itakuwa ni sodium hydroxide. Then wataenda kufanya kwa utaratibu ambao tayari tumeshawaelekeza. Asanteni na karibu sana kwenye kipindi chetu. Put inside of the beaker your dropper. Yes. And then make sure that you won't get off out of the beaker until the end. Okay. Can you bring the beaker of base? This is the base. The base, do you have base?
Yes.
POP?
Yes.
One dropper.
Yes.
The dropper should be inside of the beaker to minimize contamination, please. To minimize contamination, make sure the dropper is inside of the inside. Should remain inside like this. You take the drops, then it will remain here. Are we together?
Yes.
Okay. Now the procedure will be on the question of NECTA 2014. The procedure. Can you open the procedure, please? The procedures will be on the procedures will be on the question of 2014. Have you cleaned up the pipette?
Yes.
The pipette. Do you have the pipette of 25 all? Are you have 25 all or 20? Do you have anyone with a 20?
25.
25. All 25?
Yes.
Okay, if it is 25, make sure now you pipette. You pipette a base. You pipette a base 25 ml into a titrating beaker.
Into a titrating beaker. Then make sure you fill acid into a burette up to 50 or 0. 50 ml or 0. Then procedure number 3, make sure you take a few drops, 2 to 3 drops of POP into a base in a titrating beaker. Then the fourth one, you will be titrating acid against the base. Make sure the color change of your base after making the 2 drops of or 2 or 3 drops of POP will be pink color. Then you will be titrating from pink to where? Colorless. You observe the color change, then you record the volume. Record the volume. Can you start, please? Can you start to pipette the base? Can you start to pipette the base? Pipette a base into a titrating beaker or flask. Yes. If you want to drink, drink. If you want to drink, make sure you drink. Have you washed this with your soap? Okay, put. Okay, put. Take a dropper, put a 2 to 3 drops. Make sure it is 2 to 3. If you want 3, make sure it will be 3. If you want 2 drops, 2 drops. Then you shake. After 2 drops or 3 drops, then you shake your solution. Shake your solution. It's pinky color, yes?
Yes.
Okay. Can you feel now the burette? Can you feel the burette? Feel the burette from up to 0. Now, make sure you put the white paper instead of tile. Instead of white tile, make sure you put the paper, the white paper. Is what? Please observe the color changes. Make sure you go drop by drop.
How are you? How you push? You push quickly, then it will go quick. What is the volume? Yes. 22.5.
4, 6, 7, 7,
24. 24.
7.
Sada. What's the volume? Why this is turning this way? Can you turn this way? So as you say. This is volume
20.
20. Sada, that 20. Can you observe? We are coming down. What is the volume? Record. On it. What is the volume?
22.6.
Okay, record, record. Hey.
Teacher. Teacher.
So make sure you hit it direct. Direct it means this way. If you put it like this, that is an error already. It also should be changing. If you see the changes, it means now you have already contaminated your solutions. Okay, can we go for experiment one? Can we go for experiment one? Go for experiment one. Go for experiment one. This one. Umekoroga unavyoweza. Maana wewe unakoroga tu. Unajua ipi inakaa wapi? Ni mradi tu ukoroga. Utaona? Yeah, hapa ni baada ya sisi kufanya experiment zetu na kidato cha nne ambapo walifanya kama nilivyoeleza mwanzo, wamefanya experiment nzuri kabisa ya titration ya acid, oxalic acid against base, ambapo wameangalia mabadiliko ya rangi kwa kurekodi volume. Hapa ni mwisho wa hiki kipindi ambapo wanafunzi wamesha rekodi volume, tunategemea waende kufanya maswali pamoja na kufanya masahihisho yote kuja kukusanya baadaye kwa ajili ya kusahihishiwa. Kwa baada ya hayo ni kwamba sisi tutaendelea na practical zingine. Usichoke na usikawie kuendelea kufuatilia Sky View Media kwa ajili ya kupata mwendelezo wa vipindi vya practical vitakapoendelea kila weekend. Kutakuwa na vipindi vya practicals. Karibuni sana Sky View, karibuni sana Sky View Media kwa ajili ya mwendelezo wa hivi vipindi. Asanteni sana.
Sky View, Sky View,